Baba Askofu ametuhimiza neno la Mungu pekee, sola scriptura. Amenikumbusha mbali maneno ya Martin Luther, Biblia na Biblia peke yake, taa ya miguu yetu. Lakini ametuhimiza kumtazama Kristo, Kristo pekee. Hakuna jina jingine chini ya mbingu tulopewa litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Ametuhimiza tusitazame mtu, tumtazame Kristo. Nina kundi la WhatsApp ambalo nimejiunganisha na mashehe wengi. Shehe mmoja kutoka Zanzibar akaniuliza, Ukristo unaenda wapi? So alirushia haya aliyoyasema Baba Askofu. Hayo tumeyazoea ya chumvi, vitambaa, unga, dongo, lakini alileta kitu kipya mno. Mtu mmoja kiongozi wa kanisa anaitwa mchungaji, anakaa na watu anawakalia kichwa, halafu anatoa hewa. Si mmenifahamu mnayosema? Halafu anasema pokea upako. Akitoka huyo anakuja anamkalia mwingine. Mpaka najiuliza kama sio nguvu isiyo ya kawaida, hiyo gesi anaitunzaje ya kumpa kila mtu? Ya kumpa kila mtu. Na watu wanalala, analala, anafanya, anaondoka. Hata mimi sikujibu haraka. Mmoja mama kutoka Nigeria nadhani yeye anasema pako, alafu anatoa ziwa lake ili wanyonye maziwa ya pako. Ni kitu gani hicho kwamba mkutano wote huu unyonye mama mmoja? Sasa uliotuambia lina nguvu sana. Kizazi hiki kinatakiwa watu warudi kwenye neno la Mungu na tumtazame Kristo na Kristo. Jamani, pigeni makofi kwa Mungu. Nilikuwa nataka tu kurespondi kile ambacho Baba Askofu ametuletea. Tumebarikiwa sana. Na ndio maana ni adhima ya Chama cha Biblia kutafsiri, kuchapisha na kudistribute, kutawanya neno la Mungu kwa kila mtu. Hapa Tanzania, Baba Askofu, tumesema watoto, wafungwa, vijana, ikiwa kipaumbele cha Chama cha Biblia. Basi Mungu akubariki, tukutakie mchana mwema na siku njema.
Waheshimiwa wajumbe wanachama wa Chama cha Biblia, ninyi mmejikabidhi kwa Mungu kuwaelekeza wengine katika neno la Mungu lisilokosea. Asiwepo mmoja wetu atakayekuwa na ukengeufu wa kuwaelekeza watu katika maneno yale yanayofanana kama ushirikina fulani hivi. Siku hizi watu wanaelekezwa kwenye mavitambaa. Si mmeona jamani, tunaongea vitu vinavyoonekana. Lakini waelekezeni watu katika neno la Mungu lisilokosea. Waelekezeni watu kulisoma, kuliamini, kulishika na kulitunza neno la Mungu. Tusielekeze watu wale usio mmoja wapo wanaoshiriki kupotosha ukweli wa neno la Mungu. Mahali pengine katika Waibrania anasema anapotuelekeza katika Waibrania anajaribu kutuhakikisha kwamba neno la Mungu li hai tena lina nguvu kuliko upanga wao katao kuwili. Anatafsiri zaidi, unaweza kugawanya nafsi na mwili. Kwa hiyo sisi tuelekeze watu katika neno la Mungu lililo hai. Neno la Mungu ni hai, halitawahi kushindwa chochote tunachokihitaji duniani.
Halitawahi kushindwa popote atakapokuwa tunamhitaji Mungu atusaidie, kwa sababu neno lake li hai, ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Hata sisi dhambi iliua mkale wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo tusitende dhambi tena, kwa sababu ilisababisha Mwokozi wetu Yesu Kristo akaangikwa pale msalabani. Kwa sababu alifufuka, tunao neno la ushuhuda ya kwamba tusitende dhambi tena, kwa sababu Kristo aliifia dhambi. Alipofufuka tuliwekwa huru mbali na dhambi. Neno la Mungu linatuhakikisha kwamba yeyote anayemwamini, anayemkubali Yesu Kristo, maisha ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Na neno la Mungu linatuambia, neno lako Bwana ni taa na mwanga wa njia yangu. Sasa tusimame hapo kwenye taa na mwanga wa njia zetu. Tunaweza tukafanikiwa kwenye mambo mengi sana ya duniani, lakini hatutafanikiwa sana kurithi uzima wa milele kama neno la Mungu halitakuwa taa na mwanga katika njia zetu. Namuomba kila mmoja wenu, ninyi mlio mashujaa wa kulieleza neno la Mungu, ninyi mlio mashujaa wa kuukiri ukweli wa neno la Mungu, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Mkawe hodari kabisa kulishuhudia neno hili, mkalisimamie kwa nguvu neno hili lililo taa na mwanga katika njia zetu. Hatutapata mwanga mwingine. Tunaweza tukaongozwa na mianga mingi, lakini neno la Mungu, neno la Mungu lililobainishwa wazi katika Agano la Kale na Agano Jipya ndiyo nuru ya kweli katika maisha ya ufuasi na imani yetu. Mungu alibariki neno lake, nasi tusimame katika hilo ili siku zote tuone mwanga hata tutakaporithi uzima wa milele.